Ametiwa gerezani, kanisa likaomba kwa juhudi. Biblia inasema Mungu akamtuma malaika wake. Malaika alipofika gerezani akampiga Petro ubavuni. Baada ya kumpiga, Biblia inasema hivi, akamwambia ondoka. Baada ya kusema ondoka, Biblia inasema minyororo ikafanyaje? Ikamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Petro asingeomba kwa sababu Petro alikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa likaomba kwa ajili yake. Tunapopitia changamoto tusiwe tunakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bali tuamini Mungu yuko pamoja nasi. Sawa, sisi ni wanadamu, kuna mambo ambayo unapitia yanaweza kukukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asikufanye uondoe uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mvumilivu, kuna vifungo vitakuachia. Yamkini ulikuwa kiburi, unapokuwa mvumilivu mpaka mwisho kitaondoka. Kuna dhambi ilikuwa inakutesa itaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuwa mvumilivu. Jambo la ajabu kwamba moto haukuunguza miili yao bali uliunguza kamba zilizokuwa zimewafunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipokuwa ajabu, wakina Danieli wala hawakuungua nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini viliungua nini? Zile kamba tu zilikuwa zimewafunga. Mungu hutumia changamoto tunazopitia kutuvua minyororo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kupitia changamoto tunazozipitia Mungu anatuondolea baadhi ya minyororo ambayo imetushikilia. Haleluya. Tusome Zaburi 119:71.